Bana, moja ya taarifa ambayo hivi sasa inasambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni taarifa ambayo ameisema msemaji wa serikali hapa, namzungumzia Msigwa. Msigwa yeye alisema ya kwamba vijana wa Tanzania inabidi wajifunze kutumia mitandao kwa faida, lakini si watumie kama ambavyo wanatumia hivi sasa, sababu wanatumia hivi sasa mitandao kinyume na utaratibu, kwa kuwa wanapenda sana kukomenti neno no reforms no election katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hivyo Msigwa akawaonya na kuwakanya vijana ambao wanakomenti hivyo kwamba wanaweza wakashughulikiwa kisheria na pengine wanaweza wakakamatwa ili washughulikiwe kisheria. Ni moja ya kitu ambacho Msigwa amekizungumza, na akawaonya sana wanachuo na vijana mbalimbali waache huo mtindo wa kucomment no reforms no election katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Akawa ametoa onyo kali dhidi ya vijana ambao wanafanya tukio hilo. Sasa mapokeo yamekuwa ni mengi sana, lakini kuna huyu anajiita Kigogo 2014 na yeye ameamua kuandika kuhusiana na kauli ya Msigwa. Kaandika nini huyu Kigogo 2014? Utakwenda kufahamu. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda. Kigogo 2014 katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram kaposti picha ya Msigwa kisha akaandika maneno haya, ninanukuu: hivi huyu Msigwa anatumwa na nani kusema haya mambo? Huwe ni msimamo wa serikali au anajisemea tu? Kwa hiyo hapa huyu Kigogo akawa anajiuliza kwamba Msigwa ametumwa na nani? Kwa maana yake pengine huyu Kigogo hajapokea kauli hii ya Msigwa kwa lengo la positive, yeye kachukua kauli hii kwa lengo la negative. Sasa mtazamaji Bongo Super Media hapa, andika maoni yako kwa kina kabisa. Je, alichokizungumza Msigwa ni sawa ama si sawa? Hebu andika mtazamo wako hapo katika sehemu ya comments.